Duniani kote sekta ya viwanda ndiyo muhimili mkuu wa kukuza uchumi, kupambana na umaskini pamoja na matatizo ya ajira. Kwenye miaka 5 iliyopita tulifanikiwa kujenga viwanda vipya takriban 8,477 ambavyo vilitengeneza ajira zipatazo 480,000, ambapo mkoa wa Pwani uliongoza kwa kujenga viwanda vingi. Nawapongeza sana uongozi wa mkoa wa Pwani. Hivyo basi, kwenye miaka 5 ijayo tutaendeleza jitihada za kukuza sekta hiyo. Mkazo mkubwa tutauweka kwenye viwanda vyenye kutumia malighafi zinazopatikana kwa wingi hapa nchini, yaani mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi, vyenye kuajiri watu wengi na ambavyo bidhaa zake zinatumika kwa wingi hapa nchini kama vile nguo, bidhaa za ngozi, mafuta ya kula, sukari, saruji na kadhalika. Ili kuvutia uwekezaji kwenye sekta ya viwanda, tutaendelea kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji, ikiwemo kuangalia masuala ya kodi na kuondoa vikwazo na urasimu. Pamekuwepo na urasimu mwingi na kusumbuliwa kwa wawekezaji kwa kuzungushwa zungushwa na hivyo kuwafanya wakate tamaa. Mimi nataka mwekezaji mwenye fedha zake akija apate kibali ndani ya siku 14. Na kwa sababu hiyo nimeamua swala la uwekezaji, ikiwa ni pamoja na kituo cha uwekezaji Tanzania TIC, kulihamishia kutoka ofisi ya Waziri Mkuu kwenda ofisi ya Rais, ili hao wanaokwamisha nikapambane nao mimi mwenyewe. Lakini zaidi ya hapo, tumepanga kujenga ukanda na kongani, yani clusters za viwanda kila mkoa kulingana na mazao na mali asili zinazopatikana huko.